Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie masiku haya yawe ni masiku bora kwetu, lakini pia Mwenyezi Mungu asitunyime fadhila na ubora ambao unapatikana ndani ya masiku haya. Inshallah leo nitakusomesha swala hii, inshallah iswali ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja. Unaweza ukachagua siku yoyote mwenyewe ukaiswali. Unaweza ukaiswali leo au ukaiswali kesho au kesho kutwa, lakini iswali ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja. Ukiswali kila siku inakuwa ni bora zaidi na inakuwa ni aula zaidi. Swala hii ni swala gani? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea. Anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man salla fi lailatin min layali al-ashri fi thuluthi al-akhiri, mtu yoyote atakayeswali swala hii katika masiku haya ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, arbaa rakaatin, ukiswali rakaa nne katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja wakati wa usiku, siku yoyote katika masiku 10, siku moja tu ukiswali rakaa nne hizi wakati wa usiku, yaqra'u fi kulli rak'ati fatihatul kitabu marratan wahida, katika raka zako zote nne kila raka moja ukasoma alhamdu mara moja, wal muawwadhataini, na ukasoma qul a'udhu birabbil falaq mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja, wa yuqarriru suratul ikhlas thalatha, na utaisoma suratul ikhlas qul huwallahu ahad mara tatu, wa yaqra'u ayatul kursiyu, na kisha utasoma ayatul kursiyu sawa mara moja, wa yukarriru dhalika thalatha, na ayatul kursiyu kaisoma mara tatu katika kila rakaa. Narudia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwezi huu wa Dhulhijja, haya masiku 10 ukachagua siku moja tu katika haya masiku 10 wakati wa usiku ukaiswali swala hii. Swala ina raka nne sawa. Namna ya kuiswali utaiswali vipi? Utaiswali hivi, utanuia kwanza, nawaitu usalli arbaa rakaatin salatun lailatul ashr min Dhulhijja lillahi taala, unafunga swala yako. Narudia tena, nia utanuia nawaitu usalli arbaa rakaatun salatun lailatu al-ayyam al-ashra min Dhulhajj. Ukishanuia hivyo tu, raka yako kwa unafunga swala, Allahu akbar, sawa. Raka yako ya kwanza Mtume anasema utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mara moja, kisha utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja, na qul huwallahu ahad mara tatu, na ayatu kursiyu mara tatu. Narudia tena, nia utanuia nawaitu usalli arba rakaatin salatun ayyamil ashra min dhul hajj au salatun lailatul ayyamil ashra min dhul hajj, zote ukinia ni sawa sawa. Raka yako kisha unafunga sala, Allahu akbar. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja na qul huwallahu ahad mara tatu na ayatu kursiyu mara tatu katika kila rakaa. Kwa rakaa zako zote nne utasoma hivi kila rakaa: alhamdu mara moja, falaq ta moja, nasi moja, ikhlasi tatu na ayatu kursiyu utazisoma mara tatu. Kila rakaa soma sura hizo, kila rakaa soma sura hizo. Kama kawaida, rakaa nne utaswali, raka ya pili utakaa tahiyatu, kisha utaendelea na raka ya tatu na raka ya nne. Kwa rakaa zako zote nne utasoma kwa mpangilio huo. Narudia, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, Qul a'udhu birabbil falaq mara moja, Nasi moja, Ikhlas utasoma mara tatu na Ayatu Kursiyu utasoma mara tatu kila rakaa katika rakaa zako nne. Tuko pamoja hapo? Kwa rakaa utasali kama unavyosali swala, kama mfano swala dhuhuri, rakaa zako zote nne. Rakaa ya pili utakaa tahiyatu kama kawaida, utanyanyuka rakaa tatu na rakaa ya nne kama kawaida. Sura utakayosoma ni sura hizo. Tuko pamoja? Kwa unafunga swala, Allahu akbar, unasoma alhamdu mara moja, qul a'udhu birabbil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja, na qul huwallahu ahad mara tatu na Ayatu Kursiyu mara tatu. Rakaa yako ya kwanza. Raka yako ya pili utafanya hivyo hivyo, raka yako ya tatu utasoma hivyo hivyo, na raka yako ya nne utasoma hivyo hivyo. Kisha utakaa tahiyatu, raka yako ya nne utatoa salamu. Tuko pamoja hiyo? Hii ndio swala inayoswaliwa ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Mtume anasema fa idha faragha min salati, utakapomaliza kuswali swala hii sasa, rafaa yadaihi, unatakiwa unyanyue mikono yako, kisha soma dua hii. Ukishamaliza kuswali rakaa hizi nne, nyanyua mikono yako juu, kisha soma dua hii. Dua inasema subhana dhal izzatu wal jabarut, subhana dhal qudrati wal malakut, subhana al hayyu alladhi la yamut, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, subhanallah rabbil ibadi wal bilad walhamdulillah akthara tayyiba mubarakan ala kulli hal, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana jalla jalalu wa qudratihi bikulli makan. Narudia tena dua. Ukishamaliza kusali sala yako hiyo, utasoma dua hii subhana dhal izzatu wal jabarut, subhana dhil qudratu wal malakut, subhana alhayyu alladhi la yamut, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, subhanallah rabbil ibadi wal biladi walhamdulillah kathiran tayyiban mubarakan ala kulli hali, Allahu akbar kabira rabbana jalla jalalu wa qudratihi bikulli makan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimaliza kusoma dua hii tu baada ya swala yako hii utakayoswali katika masiku 10 ya Dhulhijja, thumma yad'u bima shaa, kisha ukaomba dua yoyote unayoitaka, basi istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako. Unaonaje? Kwa rakaa zako nne hizo utaziswali kwa mpangilio, kisha utaomba dua yako. Sasa nini faida ya swala hii? Mtume anasema ukiswali swala hii, fa inna lahu min al-ajri kama haji baitillahi al-haramu wa zara qabri an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji, na atakulipa ujira sawa na mtu aliyekwenda kulitembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala hii ukiswali, basi fadhila zake utamshinda au zitakuwa sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji, na itakuwa ni sawa na mtu aliyekwenda kulitembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini faida tatu, wajahada fi sabilillah, fadhila zake utalipwa sawa na mtu aliyepigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya nne, walam yasalu llahu shay'an illa a'tahu iyyahu, na utakapomwomba chochote Mwenyezi Mungu chochote, basi Mwenyezi Mungu anakupa chochote. Ukimwomba Mwenyezi Mungu anakupa. Faida ya tano anasema wa in sallaha fi kulli lailatin min layali al-ashr, na swala hii ukiiswali kila siku wakati wa usiku katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, Mtume anasema ahallahu Allahu ta'ala al-firdausi al-a'la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza pepo ya Firdaus, atakuhalalishia pepo ya Firdaus siku ya Kiyama, itakuwa ndio pepo yako. Lakini wamaha anhu kulli sayyi'a, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi yako yote, madhambi yako yote, madhambi yako yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia. Kwa hizi ndio faida ambazo zinapatikana katika swala hii ambayo unatakiwa uiswali wewe kila siku katika masiku 10 ya Dhulhijja. Ikiwa huwezi kila siku, basi chagua siku moja tu katika masiku 10 ya Dhulhijja uiswali swala hii, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.